An tatluba man ya'malu sihran lirajulin au limra'atin au ghairihima, na ni haramu juu yako kama mwanamke wa Kiislamu ama mwanamke mwingine au yoyote atafute mchawi ama atafute mchawi mwanamume au mwanamke kwa ajili ya kuroga, kwa ajili ya kufanya mambo yake.
Naam.
Ni haramu, ni haramu, ni haramu. Usiende na usitake kuelekezwa. Leo imekuwa ni jambo lepesi, yani mtu kukuroga ama mtu kwenda kwa mchawi. Unajua mtu anaenda kwa mchawi na anarudi, yani moyo wake umetulia kabisa. Subhanallah, inakuwa ni makosa. Moyo wako unautatiza katika itikadi yako, moyo wako unautatiza katika mambo yako. Katika masala ya kusilimu tunaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, bimaana umekataa yote ambayo kwamba yanayoshirikishwa na nani?
Naam. Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Usiende kwa mchawi ukaona mengine ambayo kwamba yanamshirikisha Allah na ukayapokea ukayakubali. Utakapoyakubali, la ilaha illa Allah itakimbia kwenye kifua chako. La ilaha illa Allah haitokuwa kwenye kifua chako, kwa sababu la ilaha illa Allah haikubaliani na suala la mtu ambaye kwamba ataelekea kwa mchawi na kumweleza matatizo ama na kumwambia ukifanya hivi ni hivi, ama ukifanya hivi ni hivi, ama siku fulani wewe ukiamka hakikisha ukitoka nyumbani usikutane na mwanamke. Yani kuna vitu unaambiwa ambavyo kwamba hata havina maana, hata vinakupelekea katika shirki. Jambo hilo ni baya sana. Na imekuja hadithi ya Imran bin Hussein radhiyallahu anhu annahu raa rajulan min addihi. Huyo Hussein alimwona mtu ambaye kwamba ana halqatan min sufari, ana chuma cha manjano amekifunga katika mkono wake, chuma cha manjano. Faqala lahu ma hadhihi, Hussein akamuuliza huyo mtu, hii ni nini umefunga kwenye mkono wako? Qala nu'itat li min alwahina, kuwa hii inanisaidia na maradhi, inaniponya, nategemea, ni kinga yangu, yani kwa ufupi. Qala, akasema ama immutta wa hiya alayka ukilta ilaiha, wewe jua kuwa ukifa na hiyo kitu wajua ndo itakuwakilisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah, huu bwana baada ya kumwelezea hivyo akamwambia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshikie, laisa minna man tatayyara, si katika sisi ambaye kwamba ni mkorofi, ambaye kwamba man tatayyara ni mtu ambaye kwamba hii bila kufunga hii mimi naweza nikatokewa na kitu bana, mimi nikitoka asubuhi nikikuta kuna ndege, sauti ya ndege fulani akilia siku hiyo ni ya kisirani.
Allahumma salli alaihi wa alihi. La tiara wala sijui nini. Kuna hiyo hadithi.
Mtume amekataa, laisa minna. Na leo ndo zama za kwamba tuko leo, utapata mtu bila sio kwambia hii pete nikivaa nikivua mambo yataharibika. Ndugu yangu, mambo yanaharibika namna gani? Kwani pete imekuwa ni khaliki yako? Pete haiwezi kuwa muumba wako. Usifanye vitu ambavyo kwamba ni dhaifu visokuwa na maana, uvitegemezee imani yako. Mtume swalla sallam amesema laisa minna man tatayyara wa laisa minna man takahana, si katika sisi mtu ambaye kwamba yuenda kwa waganga. Unaenda kwa mganga na kana kwambia wewe wajua wewe una bahati sana na watu wanaibiwa hapo. Wewe unakwenda kwa kuhani alafu unaamini kile kitu ambacho kwamba anachokwambia, wakati Qur'ani iko na maelezo Mtume sallam ameweka namna ya kutibu na namna ya kujieleza na namna ya kuomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala.